Chama cha Kahawa Bora za Afrika, African Fine Coffee Association AFCA, kwa kushirikiana na Bodi ya Kahawa Tanzania TCB wamezindua Kongamano na maonesho ya 21 ya Kahawa Bora za Afrika, African Fine Coffee Conference Exhibition, yatakayofanyika kuanzia Februari 26 hadi 28 mwaka 2025 jijini Dar es Salaam, na amezinduliwa katika ukumbi wa Serena Hotel. Mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Kahawa Bora za Afrika Gilbert Gatale amesema kongamano na maonyesho hayo ni jukwaa kubwa zaidi la biashara ya kahawa barani Afrika. Amesema huvutia zaidi ya wadau wa kahawa 2000 kutoka ndani na nje ya Afrika kila mwaka, ikiwa ni pamoja na wazalishaji, wafanyabiashara wa kahawa, wakaangaji wa kahawa na pia wadau kutoka sekta ya umma na binafsi pamoja na wawakilishi wa serikali. Gatale amesema kongamano hilo na maonyesho hayo yatafanyika hapa nchini.
Conference and exhibition that is slated to take place next year, February, in Dar es Salaam at the JNICC. I'd like to, for those of you who might not know AFCA, I'll summarize just a little bit about AFCA. So the African Fine Coffees Association is a member-based organization. We have 11 member chapter. We have 11 chapter countries across East and West Africa. We have over 240 members across our membership and representing over 25 countries at our chapter level. Our vision is to foster knowledge and business relationships that outlasts the relationships you can create, so that the knowledge that you get allows you to increase your business capacity. Our mission is to convene, to motivate, to professionalize the coffee sector so that it creates value for our members. We're here today to launch the conference and the exhibition that we're all known for. It is our 21st African Fine Coffees conference and exhibition. Last year we were in Rwanda, this year we're in Ethiopia, and next year, very excited to be here in Tanzania, specifically, like I mentioned earlier, Dar es Salaam, JNICC.
Mkurugenzi Mkuu wa Bodi ya Kahawa Tanzania Pirimius Kimaryo amesema kongamano na maonyesho hayo yatafanyika hapa nchini kwa kushirikiana na Bodi ya Kahawa Tanzania kwa mara nyingine baada ya kufanyika kwa mara ya mwisho mwaka 2016. Kauli mbiu ya kongamano la 21 la AFCC Exhibition ni kuhuisha ongezeko la thamani, ambapo kwenye kongamano patakuwepo na orodha ya wazungumzaji maarufu kimataifa na kikanda. Kimaryo amesema ni fursa kwa wakulima kuongeza bei ya kahawa kwa kuwa soko la kahawa limeongezeka, hivyo Tanzania inapata fursa ya kupanua masoko yake ya kahawa kwa nchi za nje. Gatale ameongeza kwamba Tanzania ni nchi yenye fursa kubwa katika sekta ya kahawa na kongamano na maonyesho hayo yanadhihirisha ubora wa kipekee wa kahawa za Afrika na pia yanaimarisha dhamira ya nchi za Afrika kukuza ukuaji na ushirikiano katika sekta ya kahawa Afrika.
Tulikuwa tuna launch au tunazindua rasmi maonyesho na kongamano la kahawa ambalo litafanyika Tanzania mwakani. Kongamano hili la 21 ambapo mara ya mwisho kufanyika Tanzania ilikuwa ni mwaka wa 2016. Kwa hiyo ni fursa ya kipekee sana baada ya nchi yetu kufunguka, na kama mnavyofahamu Tanzania sasa uzalishaji wetu wa kahawa unaenda ukiongezeka. Kwa hiyo imekuwa ni fursa kwetu kuona kwamba ni namna gani tunaileta tena dunia ya kahawa nchini Tanzania. Hivyo chama cha wazalishaji wa kahawa bora Afrika kwa jina la AFCA waliamua katika bodi yao kwamba mkutano ujao wa 21 utafanyika Tanzania, na mahali utakapofanyikia, bahati nzuri wamekubali kufanyia Dar es Salaam katika ukumbi wa JNICC. Kwa hiyo hii ni fursa pekee kwa wakulima wa kahawa na wadau wote wa sekta ya kahawa Tanzania kuonyesha ni namna gani tunavyoweza kupata masoko mapya. Ni fursa kwao kupatafuta masoko, kupata masoko mapya na kuonyesha kahawa zetu zote mbili ambazo zinazalishwa duniani za Arabica na Robusta. Kwa hiyo ni fursa pekee ya wakulima wetu kuongeza ubora wa kahawa. Tunaona hivi sasa kwamba bei za kahawa ni zinakuwa nzuri duniani Na hivyo Tanzania sasa tunapata fursa hii ya kupanua masoko yetu katika maeneo ambayo kwa yale masoko traditional yalikuwa hayafiki.
Hata hivyo, mwenyekiti na mkurugenzi wa Amiri Hamza Limited, Amiri Hamza, amesema maonyesho ya kahawa yatakayofanyika nchini yataonyesha ubunifu na maendeleo yaliyotokea hivi karibuni katika sekta ya kahawa. Amesema pia kutakuwa na warsha ambazo zitakuwa na majadiliano yenye tija, kutoa fursa za kipekee za kuonja na kuthamini kahawa na safari maalum zitakazoandaliwa ili kujifunza kuhusu kahawa. Katika kongamano na maonyesho hayo kutakuwepo na mashindano ya watayarishaji kahawa Afrika, Barista Championship, na mashindano ya kahawa bora katika ukanda wa Afrika, Regional Taste of Harvest, ili kuonyesha vipaji na bidhaa bora zaidi za kahawa kutoka kote barani Afrika.
Mkutano huu ambao ni 21st African Fine Coffees Conference and Exhibition ni mkutano wa ni mjumuiko wa 21, mkusanyiko wa 21 wa mkutano mkuu pamoja na maonyesho ya zao la kahawa katika bara la Afrika. Na bara la Afrika lina nchi 25 zinazozalisha kahawa, na katika hizi nchi 25 ambazo nchi zote zinakuwa zina uwakilishi wa kiserikali, lakini upande wa private sector, upande wa sekta binafsi, tunakuwa tuna umoja wa wadau wetu wa kahawa ambao ni pamoja na wakulima, wazalishaji wadogo, wakubwa, wakati, wanaoongeza thamani, wanaofanya biashara, wanaopeleka nje, wenye migahawa humo ndani ya nchi na kadhalika. Yani wadau wote wa kahawa tuna umoja wetu ambao kwenye kibara inaitwa African Fine Coffees Association. Na leo mkutano ule wa 21 unakuja kufanyika Tanzania mwezi wa pili tarehe 26 mpaka 28 kama mlivyosikia. Na fursa kubwa ambayo Watanzania tunayo hasa wadau wa kahawa ni kuleta kahawa zetu, kuleta utaalamu wetu wa kahawa, kuleta biashara zetu za kahawa na kuionyesha dunia. Maana katika mkutano huu watakuja kwanza wenzetu majirani wale nchi 11 kutoka bara la Afrika. Kutakuwa na wakulima na wazalishaji na wafanyabiashara kutoka nchi hizi, lakini pia wafanyabiashara kutoka nchi mbalimbali duniani ambao wanatafuta kahawa zenye ladha tofauti tofauti, wote watakuwepo hapa. Wenye kutengeneza mitambo watakuwepo hapa, wale wanaoongeza thamani watakuwepo hapa, wale wanaotengeneza, wanazalisha mifuko, wanazalisha packaging material watakuwepo hapa, wale ambao wana mifumo ya kidijitali ya namna ya kufanya biashara ya kahawa watakuwepo. Yani kila mmoja ambaye anashughulika na ulimwengu wa kahawa atakuwepo hapa Tanzania kwa siku zile tatu, na sio tatu, maana watakuja kabla, watakwenda kwenye coffee safari, watatembelea mashamba, maeneo mbalimbali, watakwenda kama kanda za kusini juu kule Mbeya, Mbinga, Mbozi, watakwenda Kagera, watakwenda Kigoma, watakwenda Kilimanjaro, watakwenda sehemu mbalimbali ambapo kahawa inazalishwa, na pia watakwenda kutembelea na mbuga za wanyama na mambo mengine.
Naye mkulima wa kahawa kutoka mkoa wa Kagera, Dr. Albert Katagila, amesema uzinduzi wa kongamano hilo na kongamano la kahawa litafanyika Tanzania ni fursa kwa wakulima na wadau wa kahawa kwa kuwa litakutanisha wataalam kutoka mataifa mbalimbali ambapo watajifunza mengi kuhusu kilimo na soko la biashara kwa nchi za nje.
Ni mkulima wa kahawa kutoka wilaya ya Kyerwa, mkoa wa Kagera. Ninapozungumza kwa sasa nazungumza kilimo cha zaidi ya eka 100 cha kahawa, na kwa mwaka nakadiria kupata kati ya gunia 500,000 mpaka 800,000. Kwa kweli ni mnufaika wa zao la kahawa. Ninashukuru sana kwa jinsi bodi ya kahawa na serikali walivyoshirikiana kuleta haya maonyesho na huu mkutano unaokuja wa 21 wa AFCA ambao utakuja hapa. Ni kiukweli na sisi kwetu kwanza ni fursa kubwa kwa sababu kwa mwaka huu wa 2024 kusema ukweli umekuwa ni mwaka wa neema ya zao la kahawa mkoani Kagera, ambapo bei ya kahawa imepanda kutoka shilingi 1200 kwa kilo kufika shilingi 5300 kwa kilo, na nadhani bado inaendelea, pengine inaweza ikafika shilingi 6000 kwa kilo. Basi kwa kuhudhuria mikutano kama hii na kukutana na vyombo vya habari vyote kama nyinyi na kukutana na wadau mbalimbali kama hawa, kwa kweli kikao cha leo kwangu mimi nakiona ni fursa, na ninafurahi sana kushiriki, na ninaamini Tumekuwa tukivisikia vinafanya nchi nyingine, Rwanda, Marekani, wapi, lakini sasa linaletwa Tanzania. Kahawa ni zao ambalo linavunwa mara moja kwa mwaka, na unapozungumza kulima heka 100 za kahawa bila mtaji ni kidogo, kuna changamoto. Nitoe wito tu kwa serikali iliangalie kwa sasa, angalau iangalie utaratibu wa kuanza kutuwezesha kupata mikopo midogo midogo ili tuweze kuona kama tunaweza kumudu gharama za kuyaendesha mashamba yetu ipasavyo.